Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Hope mpo poa kabisa na mnafanya vizuri kwenye kila mnachokifanya. Kwa sasa nimekuja na stori ya Ruby kumchokonoa Aunty Ezekiel baada ya kukaa kimya muda mrefu bila kumchokonoa bibie Aunty Ezekiel. Leo tena Ruby kamvaa kamwamlia kabisa bibie Aunty Ezekiel. Amefanya hivyo baada ya kuweka session ya kuulizwa maswali kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema leo najisikia kuwa mkweli, hebu niulize chochote kile. Sasa watu wakaanza kuuliza maswali hapo. Kuna mmoja akauliza swali ambalo ndilo limekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii na likanifanya nije hapa kukwambia wewe. Amemwambia hivi, huyu shabiki kamuuliza hivi, unampenda Aunty Ezekiel? Akasema sana tena sana, sema tu hajielewi, yani mtu mzima kileja. Anakwambia eti Aunty Ezekiel ni mtu mzima kileja, ila anampenda kinoma noma. Kinachomfanya ashindwe kumwelewa ni ule utu uzima kireja. Sasa hili jibu la bibie Ruby limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanalizungumzia kinoma noma kwa sababu wanaona kabisa design fulani kama bibie Ruby anacho anakitafuta kutoka kwake bibie Aunty Ezekiel ambaye kwa sasa amepoa hivi, hataki kabisa skendo skendo wala kuzungumziwa kwa social media. Of course, imekuwepo story kwamba ameingia zake India kwenda kupunguza mwili na saizi yupo kwenye kutangaza kwamba anatumia dawa. Kwa hiyo yupo kwenye kurecover ili atakapokaa vizuri mambo yawe sawa. Lakini pia hakuishia kwenye kusema kuhusu hilo tu, kuna maswali mengine pia. Kuna huyu alimuuliza hivi, bado unampenda Kusah? Anasema ndio, bado nampenda, pia sijawahi kumchukia. Anasema hajawahi kabisa abadani kumchukia Kusah na anampenda. Kuna mwingine anasema ni kitu gani ambacho kiliwahi kukukera sana kwenye mahusiano yako wewe na Kusah? Akasema tu short and clear, uchawi. Sasa sijajua huo uchawi ulitoka wapi. Je, ni Kusah alimroga bibie Ruby ama kitu gani kilitokea? Lakini pia majibu yake yamekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanayazungumzia sana wakijiuliza uchawi kinamna gani? Ina maana Kusah alimroga bibie Ruby ama ilikuwaje? Bibie Ruby alirogwa na Kusah ama ni nini hasa ambacho kilitokea mpaka mambo yakawa vivyo ambavyo yamekuwa? Maana comment ni mingi mno, watu wanaongea vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa tension. Kuna mwingine alimuuliza kati ya Alikiba na Diamond Platnumz ni msanii gani unamkubali sana? Akasema wote, ila official Alikiba ndo sana, utu na utulivu. Anasema anawakubali wote Diamond Platnumz na Ali Saleh Kiba, ila Alikiba anamkubali zaidi kwa sababu ana utu na utulivu pia. Sasa sijajua Diamond Platnumz alimfanya nini bibie Ruby mpaka anasema Alikiba ana utu zaidi ya Diamond Platnumz. Kuna mwingine amemuuliza, hebu tuambie kwanza ni kitu gani upendi kwa mwenza wako akufanyie kwenye mahusiano? Akasema cherish and attention. Anasema hataki mwanaume ambaye anataka attention na mwenye utoto utoto mwingi sana. Kuna mwingine amesema ni kweli wewe na platform mmeachana? Huyu ameuliza kuhusiana na jamaa ambaye ameonekana naye recently, msanii mpya platform, na kumekuwepo na story tayari wamemwagana. So amemuuliza kama ni kweli wameachana, na yeye akajibu hakuna mapenzi, ni mahusiano ya mahusiano ni kazi tu. Anasema hawana mahusiano bali ni kazi tu. Na mwingine anasema unaimba vizuri sana ila acha tabia ya kumuongelea ongelea vibaya Kusah kwenye interview zako. Anamwambia hivyo.
Lakini yeye amemjibu huyu shabiki kwa kumwambia acha kwanza wewe kuingilia yasiyo kuhusu. Huyu anamwambia asiingilie yasiyomuhusu. Yani ni noma sana. Aha. Kuna mwingine anasema ukipata nafasi ya kurudiana na Kusah would you? Akasema no dear. Yani anamuuliza ikitokea akapewa nafasi ya kurudiana na Kusah atakubali, na amekataa akidai hawezi kabisa badani. Kuna mwingine sema are you really in a relationship? Anauliza je, ni kweli upo kwenye mahusiano? Akasema absolutely single and happy. Kama mmechunguza nikiwa single ndo vinyama vinajaga jamani, bora single. Anasema yupo single na anafurahi kuwa single kwa sababu kunamsaidia kupatapata nyama, ananenepa. Kuna mwingine ameuliza je, mahusiano yako na Platform yalikuwa kiki au kweli? Anauliza mahusiano na Platform na amemjibu ni dibaji ya kazi zilizotoka basi. Boy, anasema hakukuwa na chochote kile zaidi ya kazi. Kuna mwingine anasema unampenda Aunty Ezekiel, hili nimeshakusomea. Kuna mwingine anasema nakupenda sana Ruby, mimi ni shabiki yako kindakindaki. Vipi Alia kashaanza shule? Huyu anaulizia kama mtoto Alia, mtoto wa kwake Ruby kaanza kusoma, na amemwambia yes tayari. Ninavyokasirika, navyosikia raha sasa kumlipia ada mwanangu, we najiona bonge la kidume. Anasema analipa ada mwenyewe kabisa, wala halipiwi na mtu. So Kusah hafanyi kazi yake. Kuna mwingine Mose Iyobo, mliachana ghafla sana, mbona? Sababu nini? Akasema hivi kwa sababu na nyie nanyi mlituzoesha haraka, mlituozesha haraka, mngetuacha acha kwanza tu enjoy. Sasa huyu anasema, Ruby anasema kilichopelekea yeye na Mose Iyobo kuachana haraka ni kwa sababu watu waliwapa tension haraka na ikabidi kila mtu achukue 50 zake. Oh my God, comment ni mingi mno hapo na zina makasiriko ya kutosha tu, lakini nimesoma baadhi tu. Naomba nitumie pia nafasi hii kukusihi mpenzi mtazamaji, usiache kuendelea kubaki na mimi hapo hapo kwa kuendelea kusubscribe, huweka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee kitakachokufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao.